Na ripoti kutoka hapa kata ya Dareda, kijiji cha Gajeli, wilaya ya Babati, mkoa huu wa Manyara. Nipo katika nyumba ya msiba ambapo kuna tukio limetokea, mwanamke mmoja ama mwanamama kifo chake kuzua utata. Hii ni mara baada ya siku ya Ijumaa kwenda kumtembelea mume wake katika eneo la Dongobesh, lakini kuamkia siku ya Jumamosi mwanamke yule aliweza kupoteza maisha. Mambo yamekuwa ni mengi, utata juu ya kifo cha mwanamke huyo, kila mmoja akizungumza ya kwake. Nasemekana kwamba mwanamke yule kulikuwa na kutokuelewana na mume wake, lakini pia hata kabla ya umauti kumkuta alishazungumza mambo mengi sana kwamba hata umauti ukimkuta basi ushahidi wote utakuwa kwenye simu yake. Tunazungumza na majirani, lakini pia hata mama mzazi.
Kwa jina naitwa Isaya Emanueli kutoka Dareda.
Ni we ni nani hapa na kipi ambacho kimetokea hapa?
Mimi kwa kweli nilipopata taarifa niliambiwa kwamba binamu yako ameuliwa. Sasa kabla, yani huyo aliyenipa taarifa, nikaenda moja, akaniambia panda gari naenda kaongeze nguvu pale Dongobesh.
Wapi wakati huo?
Mimi nikiwa Dareda nikaambia naenda Dongobesh kaongeze nguvu. Sasa nikaenda
Ulivyoambiwa kuongeze nguvu, ni nguvu namna gani ambayo uliambiwa kuongeza?
kwa maana ya kwamba baba alikuwa mwenyewe, baba mdogo ambaye anaitwa Garfansi Matli alikuwa peke yake. Sasa mimi kufika pale naambiwa kwamba yani upelelezi tayari, daktari ametoa maelezo yake, daktari wa zamu hayupo. Baada ya hapo daktari akaja jioni ile saa 2, sisi tunapigiwa simu tunaambiwa kwamba njoni mkachukue kituo cha polisi, mfike kituo cha polisi mchukue taarifa ya mganga. Sasa sisi tukasema saa hizi hatuwezi kuchukua taarifa kwa sababu huu ni usiku. Usiku siwezi kutoa taarifa, nipate taarifa gani? Haya, baada ya hapo asubuhi tukafika. Tulipofika pale ndio tukapewa taarifa kwamba kwanza mama mzazi akaulizwa,
Mama mzazi wa marehemu.
akaulizwa kaambiwa kwamba uliona nini, mtoto wako ulimtambua? Akasema ndio nimemtambua. Haya, baada ya hapo yani alielezwa kwa mdomo tu kwamba umemtambua mtoto wako, akasema nimemtambua. Kitu kingine yani uliambiwa kwamba mtoto ulimkuta katika hali gani? Akasema mimi kwanza, yani ile hali aliyonayo hakuonyesha kwamba aliogopa.
Umetuambia kwamba binamu wako ameuawa, pengine kwa nini unasema ameuawa?
Ameuawa kwa sababu yani ameshambuliwa
Na nani?
na mume wake. Yani majirani wanasema kwamba usiku wote alipigwa. Unaona?
Pengine sababu za kupigwa mlifuatilia?
Tupate wapi? Na maaskari wanasema kwamba mgonjwa, yani mtoto amepelekwa, yani binamu amepelekwa hospitalini akiwa hai. Sasa majirani wanasema kwamba usiku alipigwa. Sasa kitu ambacho sisi tulikuwa hatuna mashaka nayo
Pengine wana historia ya ugomvi na mume wake.
au historia hatukupata.
Marehemu alikuwa anajishughulisha nini? Pengine labda na umri gani, ameacha watoto, familia?
Umri wake ni wa 89.
Alikuwa anajishughulisha na nini?
Ni mwalimu wa MPC.
Poleni sana.
Asante.
Na mpaka sasa labda ni nini ambacho kinaendelea?
Mpaka sasa hivi kweli ni hatua ya ni maziko, lakini sisi wanandugu hatujakubali kwamba azikwe hivi hivi, ni mpaka upelelezi ukamilike. Baada ya hapo ndio tukiona kitu chochote au majeraha yoyote ndipo tu yani tunachotaka kwamba upelelezi ukamilike kwanza.
Huyo mwanaume ambaye anadaiwa, ambaye mnadhania kwamba amefanya mauaji hayo, yuko wapi sasa hivi?
Yuko hapo nje.
Na hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa?
Alikamatwa jioni ile, aliwekwa ndani. Asubuhi akatolewa. Akasema kwamba jamani sisi tuendelee kwa akasema kwamba yani kwanza askari akatoa maelezo yake, akasema kwamba jamani, kwa majibu ya daktari sisi hatukuridhika saa ile, kwa sababu yani wewe unaambia hatukuridhika.
Familia mkuridhika.
Majibu ya daktari alisemaje?
Majibu ya daktari anasema kwamba mtoto wenu yaani amekula chakula cha sumu, lakini sisi hatukuridhika. Tukajifanya kwamba huyo tumchukue hivyo hivyo mpaka nyumbani ili upelelezi ufanyike tukiwa huku nyumbani.
Marehemu alikuwa na watoto?
Alikuwa na watoto,
Ameacha watoto wangapi?
ana watoto watatu.
Mlijaribu kuzungumza na mume wa marehemu labda pengine kwa sababu nyewe mnasema kwamba hamjaridhika na mwanaume amejaribu kuzungumza naye?
Mwanaume tumeongea naye, yeye anasema kwamba yaani mtoto alipofika nyumbani kwangu jioni ile akasema kwamba kwanza alikula chakula alafu baadaye anatapika, anatapika, yaani ndio hicho tu alichokuwa anatuelezea.
Anasemaje? Mama, pole kwa msiba.
Asante.
Ni binti wako wangapi huyo marehemu sasa?
Wa kwanza.
Binti yako wa kwanza.
Ndio.
Historia yake ilikuwaje na mpaka tukio likatokea? Ulipataje taarifa?
Ameniambia kwamba binti amekufariki, nikasema nini? Anasema leo alikuja Dongobeshi na gari ya nyuma. Sasa kwenye saa 4 amezidiwa, nimempeleka mission.
Anayekwambia hivyo ni nani?
Abdi.
Ambaye ndo nani? Mume wake.
Ndio mume wake. Ndio.
Na wakati ukiwa unawasiliana na mtoto wako, yeye alikuwa anasemaje kabla ya umauti kumkuta?
Hajanipigia.
Alikuwa na ndoa na huyo mume wake?
Wamefunga ndoa, sisi hatujui. Ndio.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Sio mwaka moja kana nusu labda, sijui. Hata sikumbuki.
Na kwa nini utata wa kifo au utata wa hili tukio kunakuwa na utata? Pengine kwa yani mmepataje taarifa? Taarifa zikoje?
Yeye nimemuuliza, bwana hujanipigia kama anaumwa?
Unamuuliza nani? Ukamuuliza mkwe wako.
Nikamuuliza bwana hujaniambia kabla kama amezidiwa anaumwa? Akasema alikuja na magari ya jioni, kwa hiyo sasa hivi amefariki, nimempeleka mission. Ametumia dripu 2. Sasa baadaye tukapeleka kwenye hodi, ndio hapo ametundiwa nani dripu ya sijui ya pili, ndio maiti ikamkuta hapo anatapika kitu kama maji. Nikasema kwani alikula nini? Amekunywa sumu? Akasema hapana, sumu mimi sijui, bwana ni kama maji ya sijui. Basi nikanyamaza, nikasema haya, mama akija kuna maneno mawili mimi nataka niongee na nyinyi.
Anasema hivyo nani?
Mimi. Baadaye sisi tukamsubiri baba mdogo alipokuja, tukaenda kituoni. Sasa baada ya kufika kituoni, nani huyu baba mdogo wakaongea ongea hapo na mimi. Akasema sasa wewe baki hapa, bakini hapa, sisi tutaenda na baba. Wakaenda mpaka nyumbani pale mahali marehemu alifikia usiku ile. Wakaenda moja kwa moja hospitalini, wala sisi hatukuenda kule. Tulipoenda kituoni, wakasema sasa sisi asubuhi tunasikia sikia kwamba kuna binti moja amefariki, amepigwa na mumewe alafu amekunywa sumu. Ndio hawa nani wanasema. Sisi tukasema kwani wenyewe walikuja nani kituoni? Akasema hapana, hakuna aliyefika, lakini sisi tunasikia kwa watu wa pembeni. Tukanyamaza, wakasema sasa kama mtu ambaye hajaja kulalamika, sisi tutajua nini? Sisi tukasema sisi ndio familia yake, nani wazazi wake. Akasema sawa. Ndio saa hiyo ndio walipoamua sasa kwenda kumchukua huyu bwana.
Kwa hiyo bado mpaka sasa hamjapata uhakika kwamba chanzo cha kifo cha mtoto wenu ni nini?
Hapana, tulipoenda asubuhi kuchukua hiyo nani majibu,
Polisi au hospitali?
polisi wakasema hospitali mimi sijaenda. Ndio nimeenda jioni kumchukua marehemu.
Majibu ya polisi mliambiwaje?
Kwa jibu wa polisi, polisi akasema sasa bwana, tumepata habari ya dokta. Dokta anasema jamani, alikuja walipoleta anatapika tapika kitu kama maji, alafu ile chakula naona ni kitu kama ina sumu. Basi tukasema basi hivyo hivyo basi yaishi. Sisi tunataka tuondoke na marehemu.
Ni binti yako wa kwanza katika watoto wako wangapi?
Watoto wamebaki 7.
Na yeye ndo wa kwanza.
Eh.
Ameacha watoto watatu.
Watoto watatu.
Mkubwa na umri gani watoto alioacha?
Mtoto mkubwa ana darasa liko la 7.
Na wa mwisho?
Wa pili liko la 3. Wa mwisho ndio bado ni mdogo sana. Miezi 8.
Na wote amezaa na huyo mwanaume?
Hapana.